Wakati anapitia hayo, Biblia inazungumza shetani bado akaendelea, kwa sababu amezuiliwa tu roho. Ina maana mpaka mwili alikuwa na authority nao kuweza kudili nao. Biblia inazungumza akampatia Ayubu majipu mwili mzima. Ayubu akawa anakaa katika majivu, anajikwangua na vigae. Mateso yalifika mpaka kwenye mwili wake, sio tu katika mazingira aliyokuwa nayo, yamefika mpaka juu ya mwili wake. Na Biblia inazungumza Ayubu akabaki akimtukuza Mungu. Ayubu, Biblia inazungumza kukuwa na neno lolote la uovu lilionekana kinywani mwake. Wakati ambapo anapitia yoyote, mke wake mwenyewe akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu. Kwa nini anamwambia mkufuru Mungu? Sikiliza nikwambie, lengo la shetani unapopita katika majaribu ni kukutenganisha na Mungu. Kwa hiyo mke wa Ayubu alikuwa anatumiwa na shetani ili kumtenganisha Ayubu na Mungu wake. Lakini Ayubu hakukubali, akamwambia wewe ni mwanamke mpumbavu katikati ya wanawake wapumbavu, siwezi kufanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaelewa eh? Kwa kuna mahali unaweza ukapita kama Mkristo, mazingira ambayo Mungu anaweza akakupitisha ndio tunaita majaribu au mapito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini lengo la Mungu, narudia tena, ni kwa ajili ya kukuthibitisha na kukuinua imani yako. Yanapokuja usitazame kitu kingine chochote, mtazame Mungu aliyekuita. Kwa sababu kwa mtu ambaye hajaokoka kwake sio majaribu. Kwa mtu ambaye hajaokoka kwake ni mapigo, anapigwa. Na ndio maana wakati Mungu anashughulika na Wamisri ilikuwa sio majaribu kwao, yalikuwa ni mapigo kwao. Lakini alipokuwa anashughulika na wana wa Israeli ilikuwa sio mapigo, ilikuwa ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama umeokoka, unapopitia hali fulani inayokukosesha amani, hali fulani unaiona kabisa hili ni jaribu ambalo unalipitia, uwe na uhakika kabisa mambo matatu lazima yatokee kwako. Aidha umemwacha Mungu au umebaki na Mungu na imani yako ikathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Au pengine kabisa ukauacha na wokovu ukarudi nyuma. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19. Nitasoma maandiko mengi kidogo kabla tujaingia kwenye kiini cha somo. Marko sura ya 4 mstari wa 16 hadi 19. Inasema, kadhalika hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Biblia inasema hawa ndio wapandwao penye miamba, hawana mizizi ndani yao. Inapotokea ziki, inapotokea shida, masumbufu ya ulimwengu yanapotokea, wanaliacha lile neno. Kwa sababu gani? Hawana mizizi katika lile neno walilolisikia. Kwa hiyo ili uweze kupita katika jaribu, uweze kupita katika pito fulani ambalo unalipitia kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ni lazima uruhusu neno la Mungu liwe na mizizi ndani yako. Na ndio maana hizi sifa za Mkristo mojawapo ni lazima asome neno, ni lazima aliishi neno, ni lazima atembee sawasawa na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Inakupa mizizi. Wakati inapotokea zoruba na nini na nini, tumesoma Biblia wakati mnenaji wa kwanza anazungumza, kuna mtu mmoja mpumbavu na mwingine mwenye hekima. Mmoja akajenga nyumba yake juu ya mwamba, mwingine akajenga juu ya mchanga. Zoruba zilipokuja, huyo kwenye mchanga ikabomoka, lakini aliojenga juu ya mwamba nyumba yake ikasimama. Ndio wale ambao wanaliishi neno la Mungu, ndio wale ambao wanasema iwe jua iwe mvua nitatembea na Yesu, iwe watu wote wamemkataa Yesu, mimi nitabaki kumwamini. Iwe watu wote wamebaki nyumbani kwa Na kumwabudu Bwana. Ikiwa mume wangu amemkataa Yesu, mimi nitamkubali Yesu. Ikiwa mume wangu amekataa kuweza kutembea na Yesu Kristo, mimi nitatembea na Yesu Kristo. Japo ndugu zangu watasema nimechanganyikiwa, lakini sijachanganyikiwa kwa sababu najua ninayemtumikia. Mungu anatafuta watu kama hao. Hata unapopita katika majaribu, unapopita katika jaribu fulani ama mapito fulani, roho yako inakuwa imewezwa kujengwa na neno kiasi kwamba huwezi kuyumbishwa nayo mazingira. Iwe una pesa mfukoni utamtumikia Mungu. Iwe hauna pesa mfukoni utamtumikia Mungu. Iwe unayo mavazi utakuja kanisani. Iwe hauna mavazi utakuja kanisani. Iwe unacho utamtumikia Bwana. Biblia inazungumza, Paulo anasema ya kwamba kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni ziki? Je, ni taabu? Je, ni mavazi? Je, ni chakula? Mwisho wa siku anasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Mungu anatafuta watu kama hao.
Yes.
Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10 na wa 11. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda,
Yes. Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo.
yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Yesu anaelewa duniani tunayo ziki. Yesu anaelewa duniani tutateseka. Yesu anaelewa hata kama tutapata ulimwengu wote huu, lakini tukimkosa Yesu Kristo hatuwezi kufika mbinguni. Na Yesu anaelewa kwamba duniani tutateseka.
Yes.
Lakini anasema yeye mwenyewe atawatengeneza, yeye mwenyewe atawathibitisha, yeye mwenyewe atawatia nguvu.
Yes. Yes.
Yaani licha ya kwamba duniani kuna kuteswa kidogo, lakini yeye mwenyewe atatutengeneza, yeye mwenyewe atatuthibitisha, yeye mwenyewe atatutia nguvu. Tafsiri yake ni nini? Hatotuacha. Ndio maana ukisoma Biblia, Mungu anazungumza katika kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 10, inasema usiogope unapopita katika maji mengi, maana yeye atakugharikisha. Usiogope unapopita katika moto, maana mwale wa moto hautakuunguza. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe atakutia nguvu, yeye mwenyewe atakuthibitisha, yeye mwenyewe atakuokoa, yeye mwenyewe hataruhusu mguu wako usogezwe, yeye mwenyewe atakulinda, yeye mwenyewe atafanya ABCD na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati lazima ufike uelewe kwamba licha ya kuwa ninapitia haya, lakini yeye ni mwaminifu. Biblia inasema yeye asinzii wala halali. Kama kuna miungu mingine ambayo inasinzia, kama kuna miungu mingine inalala, ambayo Eliya alizungumza wakati aliposhindana na manabii wa Baali, akamwambia yamkini Mungu wenu amelala, yamkini Mungu wenu ana shughuli nyingi, akawafanyia dhihaka. Lakini Mungu wetu sisi yeye halali wala asinzii, na aruhusu mtu yoyote usogeze mguu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama tunaenda vizuri, hebu sema yeye mwenyewe atanithibitisha, yeye mwenyewe atakuwa pamoja na mimi, yeye mwenyewe atanitia nguvu, yeye mwenyewe ataniokoa. Kama kuna maadui kwenye maisha yako watakusubiria sana. Kama kuna maadui kwenye maisha yako ambao wanasubiria kuanguka, watakusubiria sana. Yeye mwenyewe yuko pamoja na wewe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 12 inasema, heri mtu yule astahimiliaye majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendayo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mistari kadhaa alafu nihubiri kidogo tena. Warumi 12:12, mtu mmoja atanisomea, Mama T. Warumi 12:12. Alafu Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Inua Biblia yako juu nikuone. Inua Biblia yako juu kama unayo. Inua Biblia yako juu, inua Biblia yako juu. Bahati utasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Alafu mtu mwingine atasoma, baba pale utasoma Yohana 16:33. Tusome hayo maandiko. Soma Yakobo, Warumi 12:12, alafu Wakorinto wa kwanza 10:13, alafu Yohana 16:33. Karibu Mati.
Warumi 12 mstari wa 12 unasema, kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
Anasema katika ziki mkisubiri. Haleluya. Tusome andiko linalofuatia niliyemtaja. Kama hajafika mtu mwingine anaweza kasoma tu kwa haraka. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13.
Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto kwanza 10:13.
Amen.
Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalia asianguke.
Hapana.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Yes.
Yes.
Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Wow. Wow.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Yes. Yohana 16:33. Yohana 16:33, karibu.
Hayo nimekwisha, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yes. Biblia inazungumza, inaelezea kwa habari ya jaribu. Lakini Yesu anazungumza, anasema ulimwenguni mnayo ziki, lakini jipeni moyo. Yesu anatambua katika ulimwengu tuliokuwa nao kuna dhiki, lakini anasema tujipe moyo kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu. Na wakati anazungumza haya maneno, alikuwa anawaombea wanafunzi wake. Akawa anawaambia wanafunzi wake, anawaombea wanafunzi wake, anasema ninawaombea muweze kulindwa na yule mwovu. Siombei kwamba mtolewe katika ulimwengu, hapana. Ninawaombea mlindwe na yule mwovu. Kwa sababu gani? Anaelewa duniani ipo ziki, lakini yeye amekwisha kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anazungumza pia katika hiyo Warumi 12:12, anasema kwa tumaini mkifurahi, katika ziki mkisubiri. Ina maana unapopita katika jaribu lako unahitajika kumngoja Bwana. Usitafute alternative za kwako za kuchomoka kwenye hilo la jaribu. Msubiri Bwana, mngoje Bwana akuchomoe hapo. Na Biblia inazungumza hakuna jaribu ambalo linampata mwanadamu lililo juu ya uwezo wake. Kila jaribu ambalo linakuja kwenye maisha ya Mkristo linakuwa limekuja sawasawa na kiwango chako katika ulimwengu wa roho, kiwango chako cha imani, kiwango chako cha kiroho, kiwango chako cha kufahamu neno la Mungu. Kwa jaribu linapokuja aliji kuweza kukufanya uweze kulishindwa, bali linakuja kwa ajili ya kukupandisha hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anazungumza, anasema jaribu halikuwapata nyinyi tu, ni kawaida ya wanadamu wote.
Amen.
Lakini anasema linapokuja hilo jaribu huwa kuna mlango wa kutokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi sana wanashindwa kusubiri ili waweze kuona mlango na kuweza kutoka kwenye mlango, wanaanza Baada ya jaribu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukisoma Petro wa kwanza unaweza kaandika Petro wa kwanza mstari sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Inasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Anasema mnafurahi sana kwa wakati huo, lakini kuna kipindi ambacho majaribu yatakuja ya aina mbalimbali.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu gani? Kuwathibitisha katika imani yenu, kuwafanya msogee na kukua katika imani.
Oh yes. Come on.
Haiwezekani ukatoka kwenye jaribu lako ukiwa vile vile, haiwezekani.
Yes.
Ukilishinda jaribu unaibukia upande wa pili wenye utukufu zaidi. Biblia inamzungumza Ayubu ya kwamba ni mtu ambaye hakukubali kumtenda Mungu dhambi kwa midomo yake, hakumkufuru Mungu.
Yes.
Na Biblia inazungumza inasema mambo yote yalipotokea, mpaka marafiki zake walisimama kinyume na yeye, yeye akabaki kudumu na Mungu.
Yes. Yes.
Ndipo Mungu alipomtokea na kumsaidia kutoka kwenye jaribu lake.
Yes. Oh yes.
Ikumbuke kwamba alikuwa ni tajiri katika nchi ya Usi upande wa mashariki, lakini baada ya jaribu viwango vinaongezeka.
Come on. Oh yes.
Biblia inazungumza alikuwa na watoto, lakini watoto wa mara ya pili walikuwa ni wazuri kuliko wa mara ya kwanza.
Yeah. Yes. Oh yes.
Biblia inazungumza alikuwa tajiri upande wa mashariki wa nchi ya Usi, lakini jaribu alipolishinda akawa tajiri na upande wa magharibi wa nchi ya Usi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yes.
Sijui kama unaelewa.
Aha.
Ukilivuka jaribu lako kuna double portion inakungoja pale mbeleni.
Power.
Leo hii wanaweza kwa kuona kana kwamba unakwenda kuzimia, kana kwamba unakwenda kuanguka, kana kwamba unakwenda kupotea, lakini ukiibuka upande wa pili watasema hakika Mungu wako anapaswa kuabudiwa.
Ndio. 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 Yes. Oh yes. Hallelujah. Power.
Na ndio maana watu wale wale waliopitisha sheria ili Daniel aweze kutenganishwa na mahusiano yake na Mungu. Kumbuka jaribu linapokuja ni kwa ajili ya kukutenganisha na Mungu.
Yes. Kabisa.
Wale wale watu waliopitisha sheria, watu wale wale waliopitisha sheria kwamba watu wote wanapaswa kwenda kuabudu nyumbani kwa mfalme.
Yes.
Biblia inasema Daniel hakusikiliza zile sheria, akajua hili ni jaribu napitia, ni lazima nikubali kulipitia kwa kiwango kingine ambacho Mungu amenitayarishia.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inazungumza inasema Daniel akiwa yuko nyumbani mwake kama ilivyo desturi yake ya kuomba, akafungua madirisha na milango, akawaambia watu, kama mnataka kunitazama nitazameni vizuri, ninapiga sala, ninapiga maombi saa hii.
Yes. Yes. Yes.
Na Biblia inazungumza watu wakaona Daniel haendi nyumbani kwa mfalme kuabudu.
Mm-hmm.
Wale waliopitisha sheria wakamwambia mfalme, kuna mtu mmoja Daniel, yeye ameiarifu sheria yako, yeye amesimama kinyume na sheria yako.
Yes. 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 Yes.
Lakini kwa Daniel yeye ilikuwa ni jaribu lake, ambalo lile jaribu lilikuja kwa ajili ya kumtenganisha na Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini Biblia inazungumza inasema hivi, wakati walipopeleka mashtaka kwa mfalme, na mfalme alipoona kwamba haiwezekani kuibatilisha ile sheria, kwamba ni sheria isiyobatilika, akaweza kumhukumu Danieli.
Yes. Come on. Mm. Yes.
Lakini Danieli alipotupwa katika tundu la simba, Biblia inasema malaika wa Bwana wakashikilia makano ya simba.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kaingia kule, hakuna chakula, ni kweli.
Yes.
Hali ni mbaya, ni kweli.
Yes.
Simba wako mbele yake, ni kweli, wala sio utani.
Yes.
Lakini licha ya kwamba yuko kwenye hayo mazingira, Mungu ameruhusu malaika kuweza kumstahimilisha kwenye hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipostahimilishwa, alipothibitika, ilikuwa sio jambo dogo. Hajawahi kukutana na simba maishani mwake, pengine hajawahi kuwa encounter simba uso kwa uso.
Yes.
Ndio ilikuwa mara yake ya kwanza. Tukisoma Biblia hatuoni mahali pengine. Lakini licha ya kwamba ametupwa ndani ya tundu la simba, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye huko. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi maiki hazitaki tupokee. Haleluya. Watu wale wale waliopitisha sheria, watu wale wale waliotaka Danieli ashindwe kwenye jaribu lake, watu wale wale ambao walisema Danieli sasa ndio wanaenda kufa katika tundu la simba, ndio watu wale wale.
Maanisha unapopita kwenye jaribu, kama wako maadui ambao wamesababisha hilo jaribu uweze kulipitia, Mungu anakwenda kushughulika nao. Na ndio maana neno la Mungu linasema hivi, walichimba mashimo wakatumbukia wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kabisa Mungu akawaruhusu waishi. Haiwezekani Mungu akawapa raha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Biblia inazungumza katika Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wa 22. Matendo ya Mitume 14 na mstari wa 22. Inasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Hawa ni mitume ambao walikuwa wanazungumza na wale wanafunzi waliokuwa wameokoka. Biblia inasema wakawaonya wale wanafunzi wakae katika imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Wacha nikwambie, maisha ya wokovu sio maisha ya lele mama, wala maisha ya wokovu sio maisha ya mteremko. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wokovu ni maisha ya kujikana, ni maisha ambayo utapitia ABCD ambazo zitaondoa wakati mwingine hata furaha kwako. Kuna wakati ambao utalia, kuna wakati ambao utaona kana kwamba watu wote wamesimama kinyume na wewe, utaona kana kwamba ndugu zako hawakupendi. Ni wakati wako unapita, ndio wakati ambao Mungu anazungumza kupitia mitume akiwaimarisha wale wanafunzi walioishika ile imani. Mungu anazungumza kwa vinywa vyao kwamba imewapasa kuingia ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Sasa nikupe mfano rahisi. Ukisoma Biblia inasema ziko njia mbili. Moja ni njia inayoelekea uzimani na nyingine ni njia inayoelekea kwenye nini? Mautini au jehanamu. Si ndivyo Biblia inavyozungumza? Alafu inasema hivi, wale ambao wanaiona njia ya kuelekea uzimani ni wachache sana. Lakini haisemi kwa wale ambao wanapita kwenye njia pana, hawasemi kwamba wanaiona. Anasema waiendeao ile njia pana ni wengi. Swala la kuiona njia nyembamba ambayo inakwenda uzimani ni swala la mtu ambaye lazima mkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa nini sio pana, ni nyembamba? Ni kwa sababu ina dhiki nyingi, sio rahisi kuipitia. Huwezi ukapita tu wakati wote ukaona piga mapambio, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Kuna wakati ambao utaulia machozi, kuna wakati ambao utasema kana kwamba Mungu ameniacha. Biblia inazungumza hizo nyakati kwa watumishi wa Mungu zilipofika, walijifikiri wako peke yao. Biblia inasema Eliya ilifika wakati akasema, nimekimbia mbele ya yule mwanamke kahaba kwa sababu ni nabii peke yangu ambaye nimebaki. Lakini Mungu anamwambia, anasema uko peke yako. Kwa nini amejiona yuko peke yake? Kwa sababu anapita kwenye jaribu fulani ambalo limempelekea kuna kwamba hakuna mwingine ambaye analipitia hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba hakuna jipya chini ya jua. Leo hii kama wewe unatembea kwa miguu, kuna watu wanaendesha magari. Leo hii kama wewe unakaa kwenye nyumba za kupanga, kuna watu wana nyumba zao. Leo hii kama wewe unaumwa, kuna watu wana uzima. Leo hii kama wewe huna pesa, kuna watu tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda tu, ni swala la kushikamana na Mungu tu, ni swala la kusema hili ni jaribu langu na nitapita, nitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nitavuka katika jina la Yesu. Sema tena nitavuka katika jina la Yesu. Unavyoniona.
Achwa. Mimi sitaachwa katika utukufu ule, mimi sitaachwa. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba mtu mmoja anisomee, alafu tuingie kwenye kipengele kingine.
Petro wa kwanza sura ya 4
Mstari wa kwanza na wa pili.
nitasoma.
Yes.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Mstari wa pili.
Yes.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Haleluya. Biblia inaachilia kama maelekezo ndani yake ya namna gani inatupasa kuishi hapa duniani.
Amen.
Inazungumza, inasema kwa maana yeye Yesu Kristo aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unateswa katika mwili unaachana na dhambi.
Amen.
Alafu anazungumza tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Wakati wetu wapendwa umeisha, umekaribia ukingoni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili utasema ilihubiriwa, lakini saa hizi tunaelekea ukingoni. Maana injili ya kwanza ambayo Mungu alimwachilia Yohana Mbatizaji aihubiri, Biblia inazungumza aliposimama akasema, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Lakini akaanza kuihubiri injili akawaambia, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Yesu Kristo alipokuja akuja na injili nyingine, akawaambia watu tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Leo hii pia na mimi nasema wakati umeisha.
Amen.
Tuachane na dhambi, tuachane na tamaa za ulimwengu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuachane na chochote ambacho kitatutenganisha na kutokumwona Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wakipita kwenye majaribu yanaweza kuwapelekea kumwacha Kristo kabisa. Inafika mahali kabisa wanasema it is better to die than to live. Sometimes ago hata mimi niliweza kusema hayo maneno, lakini nilipoyatamka na kupata ufahamu kwamba si maneno Mkristo anapaswa kuyatamka, nikamwambia Mungu, ili neno halitatoka tena kinywani mwangu, kwa sababu kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida.
Amen. Oh, hallelujah. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wanapopita katika majaribu fulani wanasema ni bora nikafa kuliko nikaishi. Kuna watu wanapita kwenye hayo majaribu. Hebu tuyatazame baadhi ya mapito au majaribu ambayo Wakristo wanayapitia, na nitayaorodhesha na wewe utayaorodhesha. Naamini kabisa kutakuwa na jambo ambalo Mungu atasema na wewe. Baadhi ya mapito au majaribu ya Wakristo. Jambo la kwanza, kutakiwa au kulazimishwa kuabudu miungu mingine. Kutakiwa au kulazimishwa kuabudu miungu mingine. Hapa tunazungumzia kutoa kafara ama kushiriki matambiko.